Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa ya kitabu cha Bulughul Marami min adillati al-ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu wa nafa'ana bihi. Tuko katika kitabu Radha'i, yani kitabu Talaqi, babu Radha'i, chuo cha talaka, lakini tuko katika mlango wa kunyonya, mtoto kunyonyeshwa. Anasema radha'ul kabiri, kumnyonyesha mtu mkubwa sasa, si mtoto mdogo, ili mtoto anasibishwe na mama kwamba huyu kanyonya kwa huyu mama na ndiye ataitwa ni mamake, mama kunyonyesha, na yeye ataitwa mtoto wa kunyonya. Yule mtoto hajatimia miaka miwili, kisha amenyonya khamsu radhaat, minyonyo ile mitano au misondo mitano, sawa, ambayo yenye kuzingatiwa. Kanyonya, na kila kinyonya kitu kinaingia mpaka ndani jofu, sawa. Sasa hapa leo anasema radhaul kabiri, kanyonyeshwa mtu mkubwa kisha balighe. Haya, wa anha, hadithi zote hizi zimepokelewa na Bwana Aisha hizi radhiallahu anha. Huyu bwana chuoni wa kisahaba, Mtume sana mkamuoa mtoto, kamuoa na umri wa miaka 7, kaingia naye ndani akiwa na umri wa miaka 9. Mfahamu? Na Mwenyezi Mungu ndio hikma yake hiyo. Kamuoa mtoto mdogo ndio akaweza, alafu hakumjalia kuzaa, asiwe na shughuli za ulezi, akawa ndio mwanachuoni mkubwa, alalima attaqiya, mcha Mungu, mwanamke huyu radhiallahu anha. Basi kapokea hadithi nyingi, yumo katika almukthirun waliopokea hadithi nyingi, na yeye yumo kapokea hadithi nyingi. Sasa hadithi zote hizi ambazo kunyonya hizi toka juzi tulisoma wiki iliyopita, ni yeye tu, Wana Aisha wa anha wa anha wa anha tupo wa anha, natokana na yeye huyo Mwana Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema jaat Sahlatu bintu Suhaili, jaat Sahlatu bintu Suhailin, amekuja mwanamke wa Sahla mtoto wa Suhail. Faqalat, akasema huyu mwanamke kumwambia Mwana Aisha radhiallahu anha radhiallahu anhuma, wote ni masahaba. Faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mungu. Huyu Sahla anamwambia Mtume sana, lakini kaja kwenye nyumba ya Mwana Aisha, sawa eh? Ya Rasulullah, ewe Mtume Mungu, inna Saliman maula Abi Hudhaifa ma'ana fi baitina, hakika huyu Salim mwachwa huru wa Abi Hudhaifa yuko pamoja na sisi katika nyumba yetu. Salim mwachwa huru wa Abi Hudhaifa. Huyu Salim, Abi Hudhaifa alikuwa sayyid na Salim alikuwa mtumwa. Abu Hudhaifa akamwacha huru, ndio anaitwa maula. Hata yule bwana aliacha huru pia naye anaitwa maula. Maula ina maana chumza maula, maula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maula mtume, sio tunasema sayyidina wa maulana kule Arabuni Sultani Qaboos wote kimoja maulai wanamuita maulai, wanasema mfahamu ya maana sayyidi, mwana wangu, ndio maana yake. Sasa maula inakuja huku na huku, bwana akimwacha mtumwa huru anaitwa maula, mtumwa akiacha huru anaitwa maula, sawa.
Tayib, basi anasema huyu mwanamke Sahla bintu Suhaili radhiallahu anha, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, inna Salima, hakika huyu Salim maula Abi Hudhaifa, mwachwa huru huyu Abi Hudhaifa radhiallahu anhu, maana fi baitina, tuko naye sisi nyumbani kwetu. Waqad balagha ma yablughu rijalu, na hakika amefikia umri ule ambao waliofikia wanaume, kwamba sasa huyu anaitwa ni mwanamume shabaleghe. Faqala ardhihi tahrumi alayhi, akamwambia mnyonyeshe, taharumi alayhi, utakuwa ni haramu kwake. Mfahamu eh? Mnyonyeshe basi, kwa sababu mwanamume huyo anaingia nyumbani na mwacho huyu wa huyu Abi Hudhaifa, na unaonyesha Abi Hudhaifa sijui ndio alikuwa mumewe huyu mwanamke huyu Sahla bintu Suhail, mafahamu eh? Ni mumewe sasa, na huyu ni mwacho huru huyu mumewe sasa anaingia ndani ya nyumba sasa, kishafikia umri mkubwa tena kishaolewa. Sasa tazama sheria hii, ndio mambo ya kuingia majumbani wanaume majanib, alafu kwa hakuna tabu tu, kawa nakana na wanawake ajnabiati kwake. Sheria hii naona Mtume akamwambia mnyonyeshe, utakuwa haramu kwake, itakuwa basi wewe kama maharimu yako, maharamu yako huyo, nyonyeshe. Taharumi alayhi, itakuwa wewe umeharamika juu yake, hamwezi kuoana manake. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Safi hadithi, haina vumbi, mtu hawezi kuitia ila. Unafahamu eh? Hadithi iko safi, haina vumbi. Oh, itakuwaje mbona? Wa anha, inatokana na huyo mwana Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema jaat Sahlatu bintu Suhaili, jaat Sahlatu bintu Suhaili, amekuja mwanamke huyu sahaba huyu sahabia Sahla mtoto wa Suhaili radhiallahu anha, faqala, nikasema ya Rasulullah, kaja kwenye nyumba ya mwana Aisha, tumeona nyumba tisa zile zake. Sasa siku hiyo kaja yuko katika zamu ya Sayyidina Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, Mtume Mungu, inna Salima, hakika Salim maula Abi Hudhaifa, mwachwa huru huyu Abi Hudhaifa, maana fi baitina, tuko naye nyumbani sisi kwetu. Waqad balagha ma balagha ma yablughu rijalu, hakika amefikia ule muda ambao kufikia wanaume. Naam. Riwaya nyingine nasema wa huwa dhu lihiyatin, shakuwa sasa hivi mtu ana ndevu tena, shauta ndevu. Sawa. Naam. Faqala ardhihi, Mtume akamwambia huyu mwanamke huyu Sahla bintu Suhaili, mnyonyeshe, tahrumi alayhi, utakuwa haramu wewe kwake huyo, hamtakuwa tena kwamba kama itakuwa maharamu yake, itakuwa mama yake wewe wa kumnyonyesha, hamwezi kuoana tena. Kwa hivyo hakuna haramu tena, yeye anaingia ndani ya nyumba kwamba kuna kizuizi, ana kizuizi, anaweza kuingia. Sawa. Wa fi sunan Abi Daud fa ardhihi khamsa radhaatin, katika riwaya iliyopokewa na Imam Abi Daud rahimahullah, mnyonyeshe minyonyo mitano, amenyonya mara tano kwako. Fa kana bimanzilati waladiha min arradha, akawa ndio katika daraja kama mtoto wake kwa njia ya kunyonya. Rawahu Muslim. Wa kaannahu dhakarahu al-musannifu kalmushiri ila annahu qad khussisa hadha al-hukmu bihadithi Sahla. Anasema huyu As-San'ani rahimahullah kwamba Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kaileta hii hadithi na hii iliyotiwa ndani ya sherehe hii fa ardhihi khamsa radhaati, kwamba nini, kwamba kuitaja hii hadithi kwamba nini kusudia kwamba qad khussisa hadha al-hukmu, imehusishwa hukumu hii bihadithi Sahla, na hadithi ya Sahla, fa innahu dalun, inajulisha ala anna radha'i al-kabiri yuharrimu ma annahu laysa dakhilan tahta radha'ati min al-majaa, kwamba inajulisha hadithi hii tuliyosoma hii kwamba kumnyonyesha aliye mkubwa pia inaharamisha, maa annahu, pamoja kwamba kuwa laysa dakhila, yeye huyu mtu mkubwa hakuwa mwenye kuingia, huyu anaonyeshwa mkubwa balighi hakuwa nini, laysa lahu, laysa dakhilan tahta radhaa min almajaa, hakuingia katika ule kuingia katika kunyonya kutokana na njaa, kwamba yule mtoto ndio mzungumzo yule akapewa kunyonyeshwa mara tano, ikaingia ndani ya tumbo lake, ikasababisha kukua kwa nyama na kukua kwa mtoto, kwa sababu kunyonya tu kwa mtoto kidogo tu ikiingia ndani ya tumbo lake inakuza mwili wake. Ndio tunahesabu mara moja, mara pili, mara tatu, mara nne na mara tano. Kisha kufanya hivyo mtoto yule anakuwa hukumu yake ni mtoto yule mama alionyesha, na yule mama anakuwa ni mama wa mtoto. Tena na wote walifungamana na yule mama yule, mtoto naye anakuwa ni wazi wake. Mama yake mama, mtoto kwa bibi yake, ndugu zake mama kwa makhalati zake, watoto wake yule mama, huyu mtoto anakuwa ni ndugu zake. Yule mume wa yule mama, huyu mtoto anakuwa ni babake pia, wale kuanza kunyonya, kwa sababu ile maziwa yapatikana sababu yule mume kamzalisha huyu, katoka mtoto anatoa maziwa na huyu ndo akapata kunyonya. Sawa? Haya. Kwa hivyo na hii kama imepelekea huko wabayanu qissa, na kubainisha kisa, yani uwazi wa kisa kwamba bibi anna Aba Hudhaifa, kwamba huyu Abu Hudhaifa kana kad tabanna Saliman, alimfanya huyu Salim kwamba ni mtoto wake, pamoja kwamba ni mashahuru kama Mtume Salim alivyomfanya Zaid, akaitwa Zaid bin Muhammad, na huyu akaitwa Salim ibn Abi Hudhaifa. Huyu Abi Hudhaifa hii kunya, jina lake sio anaitwa nani hapa, katajwa Abu Hudhaifa. Kana alikuwa huyu katabanna Saliman, alimfanya ni mwanawe huyu Salim, kama ada ya Arabu walivyokuwa wakifanya, kisha kaondoshwa itabani, sio mchukua mtoto wa kulea ukamfanya kwamba ni mtoto wako. Mtume Salamu Zaid huyu alikuwa ni kapewa mtumwa na Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Mtume akaa naye akamwacha huru, alafu akamchukua akamfanya kama ada ya Arabu, akamfanya kama ni mtoto wake, kwa vile mtoto wake akulea, kamlea toka mdogo, kapewa mwanae, akamwita Zaid bin Muhammad. Ikaja hii ikaharamishwa watu wasifanye watoto kulea kama na watoto wao. Kuna watu mpaka leo hufanya hivyo, mtoto kulea akamfanya kama hana tabu, mtoto wa kiume ana si kama mwanamke kamnyonyesha, mtoto wa kiume na kwa balehe anamwamkia yule mwanamke, haifai kupeana naye mikono. Watafanya tu munkar kama huo. Kwa hivyo hizi sheria hizi tuzisikilize uzuri, na watu wanatakiwa wafanye kazi na waambizane watu, yasiishie hapo. Ukiwa unalijua alafu unalinyamazia utakuwa unapata dhambi. Ndio maana yake. Atushajua alafu atakuhusu wenyewe, unajua wenyewe bwana. Kuna watu wanaokabaila sio? Wanasema yaje nusu mimi. Haja kuhusu vipi? Ukiona una mke na nyumba kama hivyo uwaambie, wafahamishe. Bwana huyu mtoto huyo mbona hivi? Haya. Kwa hivyo hapa anasema kisa chenyewe kwamba anna Aba Hudhaifa kana alikuwa katabanna Saliman, alimfanya kama ni mtoto wa kulea Salim, na fil hali si mtoto wake, ni alikuwa mtumwa wake kama mashahuru. Sawa. Nipiga mfano kama Mtume sallam kwa Zaid bin Haritha, wazawajahu Salim, nani huyu Abi Hudhaifa, kisha akamwozesha. Wakana Salim, alikuwa Salimu maula limrati min al-ansari, alikuwa mwachwa huru kwa mwanamke mmoja katika maansari hao. Falamma anzala Allahu ud'uhum liabaihim, zama aliposhusha Mwenyezi Mungu waiteni watoto kwa majina ya baba zao, msiwaite kwamba mkanasibisha wenyewe kufanya watoto wenu kisha mkasema ni watoto wenu, akawa wanaitwa sasa huyu Salim ibn Abi Hudhaifa. Babake nani Salim? Kama yuko babake anasibishwa kwa babake. Al-aya aya mpaka Al-Ahzab aya 5. Kana man lahu abun, baada hapo ikawa yule aliyekuwa na baba maarufu anajulikana, nusiba ila abihi, ananasibishwa kwa babake. Kama Zaid bin Haritha alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad. Baada ya hapo, baada ya kuitwa Zaid bin Muhammad, kana anaitwa Zaid bin Haritha. Tupo. Waman la aba lahu, na asiyekuwa na baba maarufu anayejulikana, kana maulan, atakuwa anaitwa tu maula tu wa fulani, maula kama maula Abi Hudhaifa. Wa akhan fi dini, atakuwa ni ndugu yake katika dini, lakini si mwanawe. Fa inda dhalika, wakati huo, jaat Sahalatun, akaja Sahalatu, akaja mwanamke Sahala, tadhkuru ma nasahu alhadith fi alkitabi huna, akana taja yale ambayo hadithi imesimulia sasa hivi hapa, hadithi tuliyosoma. Haya, akaamba huyo bwana, hapana, si mtoto nini wa kuingia ndani, ni ajnabi huyo. Sasa mnyonyeshe iondoke huyo ajnabi, ndio ataweza kukaa ndani ya nyumba pamoja naye. Huko anasema awrada al-musannif al-maana ijmali, awrada al-musannif hadha al-hadith, Ameileta mtunzi al-Hafidh Ibn Hajari rahmatullah alayhi hadithi hii huna hapa, liyushira bidhalika, ila apate kuashiria hapo hilo, ila anna qawluhu sallam qad khassasa bihadithi, anna qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kwamba neno lake Mtume sallam qad khussisa bihadithi Sala hadha, imehusishwa na hadithi ya Sala hii, wa annahu radha'u al-kabiri yuharrimu ma annahu laysa dakhila tahta radhati min al-majaa, na kwamba kumnyonyesha mkubwa inaharamisha mtu anakuwa ni maharamu yake yule, pamoja kwamba hakuwa hatoingia katika ile hukumu ya kumnyonyesha mtoto mdogo vile, kwamba huyu mtoto huyu kwamba itakuwa huyu mama mamake, unafahamu watoto huyu mama yule mtoto atakuwa ndugu zake, haitoingia, lakini inaharamisha. Wa bayanu hadhihi alqissa, vile tushakisema. Tayib, faidatu alhadith, faida hadithi hii. Sasa huku chini huku anasema ardhiihi, hii neno kwanza atahlil lafzi, anasema ardhiihi. Kwanza huyu Sahla binti Suhail anasema Ibn Amr aslamat qadiman, mwanamke alislimu mwanzo mwanzo, wahajarat ma'a zawjiha, akagura akahama pamoja na mumewe. Wafanya watu hijra kutoka Maka na Madina, naye alihama pamoja na mumewe. Mumewe nani? Abi Hudhaifa. Ila al-Habasha, waligura ile hijra kwenda Habasha, amesema kweli mwanzo amekwenda zake Habasha. Fawaladat lahu hunaka Muhammadan, akazaa mtoto kwa anaitwa Muhammad. Mfahamu eh? Kwa mtume kuna watoto anaitwa Muhammad. Hata katika waliopigana Badri yuko mmoja Muhammad. Muhammad katika watu wa Ahli Badr. Balagha fi riwayati Ahmad wa huwa dhu lihiyati. Ardhihi, mtume alisema mnyonyeshe. Wa fi riwayati inda Muslim qalat kaifa ardha'uhu, mwanamke akasema vipi mimi nimnyonyeshe huyu, huwa rajulun kabir, mtu mkubwa, jitu na ndevu yake nimchukue nimweke kifuani nimnyonyeshe, itakuwaje mambo haya? Sikiliza mambo, unasikia hiyo? Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akatabasamu akasema habari kubwa hii. Haya, waqala, akamwambia qad alimtu annahu rajulun kabiru. Mtume akamwambia qad alimtu annahu rajulun kabiru, nimejua mimi kama huyu ni mtu mkubwa, najua. Sasa qala alqadhi Iyad, qadhi mchukue mtu mkubwa kumnyesheziwa pale, atageuka mambo mengine hapo, nataka kumnyesha ili ilitokea jambo la kuharamisha ndio maharamu yako. Itokea mtihani mkubwa kweli. Ardhihi, anasema qala alqadhi Iyad, Qadhi Iyad ibn Chuani mkubwa rahmatullah alayhi amesema la'allaha halabathu, huenda kwamba kamnyonyesha hivi, kampa maziwa, thumma sharibahu, maki kamkamia, kakama maziwa sawa, halabatu maki kakama maziwa, thumma sharibahu min ghairi an yamassa thadiha, kisha yule Salim akayanywa yale maziwa bila kugusa ile chuchu ya yule mwanamke Sahla, sawa. Wa hadha ahsan, na hii ndio nzuri zaidi imeelekea, kwa sababu katika zile njia za kunyonya tumesema kwa nyuma, anza katoa mtu drop kwenye pua kwa njia hakni bomba ile, au kwa akapewa kama pikijiko imekamuliwa. Siku hizi anakamuliwa bwana, anatula mtoto na kinyonya, ananyonya mwenyewe kiko bwana sana, tena mtu kwenye chuchu yake anakama, kisha mtoto anatuliwa ndani ya kichupa chake kidogo cha kunyonya, ananyonya hivi. Akipoa ile chuchu anaikataa, akipoa chupa mtoto ananyonya, shetani anaingia kati, mbabesha mtoto asinyonya, akapata nguvu, akawa kwa vizuri. Yani shetani ameingia mwanadamu kweli bwana. Inna shaitani yajri ibn adama majra dam, shetani anapita mwanadamu katika ile mapito ya damu, na yeye anaingia kumbabesha. Haya, basi Qadhi Iyadh akasema hivyo rahimahullah. Wa yahtamilu, na kuna ihtimali jambo ambalo lingine linawezekana, anao afa an masili alhaja, afa an masili alhaja, Mtume kasamehe hivyo kwa kugusa kwake ule Salim kwa sababu ya haja ili litokee ile jambo la kuharamisha, mfahamu kama khassa bi ridaa ma kibari, kama alivyotoa ruhusa kwamba kumruhusu pamoja kwamba ule ni mkubwa, na hiyo pia haikali mbali kwamba kumruhusu bash Shika chuchu nyonya. Na pengine yule atanyonya hatakuwa na nini, kwa vile kalelewa, anajisikia kama ni kama mamake pengine. Sawa? Haya, faidatun, hii ni faida. Waqa inda Abi Dauda fi akhir huna fa arda'atu khamsa rada'at, akamnyonyesha minyonyo mitano. Wakana bimanzilati waladi, akawa katika daraja kama ni mtoto wake, min arradhaa, kwa njia ya kunyonya. Wabidhalika, kwa sababu hiyo, kanat taamuru banati akhawatiha, Mwana Aisha radhiallahu anha akawa anaamrisha mabinti wa ndugu zake, banati ikhwatiha, wa ndugu zake wa kiume, wa banati akhawatiha, na banati wa ndugu zake wa kike, banati wa ndugu zake wa kiume na banati wa ndugu zake wa kike. Sayyidatina Aisha radhiallahu anha anaamrisha, anasema nini? An yurdina man ahabbat, wamnyonyeshe wampendaye, man ahabbat Aisha, yule ambaye alimpenda Aisha, an yaraha, kumuona. Maana Aisha akiona fulani mimi nataka kumuona, anaambia wale ndugu zake waliozaa kama kina Asma na nani, wanyonyesheni hao, ili wakishaonyeshwa watakuwa wale ni mtoto wao yule, sio? Akiwa mtoto wao, na huyu Aisha atakuwa ni khalati yake yule mtoto, kwa hivyo ataweza kuingia kwa Mwanaisha bila kipingamizi. Tupo hivyo, ndio akawa anaamrisha ndugu zake. Wayadkhulu alaiha, na anaingia kwa ule Mwanaisha yule mtoto alionyonya kwa Asma mathalan, au ndugu zake wengine wa kiume wale kama kina nani, mtoto wa Sayyidina Bakar wa kiume anaitwa nani? Abdullah, sio kwa Abdullah, sio yule alikuwa akipeleka habari wakati mtume kufanya hijra kwenye pango kule. Haya, wa in kana kabira, japo kwamba ni mkubwa, khamsa maraati nini radhaati, minyonyo mitano, thumma adkhulu alaiha, kisha anaingia kwake. Wa abat Ummu Salama wasairu azwaji nabii sallam an yudkhilna alayhinna bitilka radhaa ahadan, wakakataa Ummu Salama na baki ya wake za Mtume salama an yudkhilna alayhinna bitilka radhaa ahadan, an yudkhilna, kuingia wao wenyewe, au an yudkhilna, kuingizwa alayhinna, kwa wao, bitilka radhaa, kwa sababu ya kunyonya, ahadan, yoyote, minan nas, katika watu. Wao walikuwa hakubali, wao walikuwa kubali hata yardhia fil mahdi, mpaka ni jamaa amenyonya kutoka utotoni. Wakunna li Aisha, wakasema wale wanawake kumwambia Aisha, wallahi, na hapa Mwenyezi Mungu, ma tadri la'allaha kanat rukhsatun min an-nabi sallam li Salim duna an-nas. Wale wanawake wanamwambia Mwanaisha, wama wallahi, tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, ma tadri, hujui wewe, la'allaha, huenda hiyo, kanat rukhsatan au rukhsatun min an-nabi sallam li Salim duna an-nas, hiyo ni kwa ruhusa kwa Salim tu basi na watu wengine. Mbona utakuipatiliza? Naam, inshallah. Mbona utakuipatiliza tena watu wengine watumie? Haya, fi qul wa fi sanadi Abi Dauda an Basa mukhtalifu fi lakini saduqun. Haya maneno ya wapokezi tuwache. Fi qul hadith thubutu tahrimi walau libalighin idha rada khamsa radaatin, inathibiti kuharamisha kwamba yule mwanamume hataweza kumuoa yule mama aliyenyonya kwake, pamoja kwamba yule aliyenyonya ni mkubwa kwa umri, sawa, akiwa amenyonya nini, khamsa radhaatin, kunyonya minyonyo mitano. Fa amma alkhamsu, ama ile mitano, famuttafaqun ala annaha tuharimu kama madha, yanaharamisha kama ilivyopita. Wa amma husulu dhalika walau libalighin famukhtalaf fi, ama kupatikana kwa hilo kwa baligh ni jambo lina khilafu ndani yake. Wa mimman ajaza libalighi Aisha, mfahamu eh? Waliojawizisha kwamba inafaa mkubwa, mtoto mkubwa akishakuwa na baleghe kunyonya ni Mwana Aisha wa Aliyun wa Urwatun wa Atau wa Laythu, masahaba sana Aisha na sana Ali wa Urwa, Urwa sijui ni sahaba huyo, wa Ata na Ata wa Laythu ibn Sa'd wa Abu Muhammad ibn Hazm wa Daud adh-Dhahiri radhiyallahu anhum, Daud adh-Dhahiri hao katika maimam. Wa hujjatu, na hoja yao hao waliokubali kwamba baligh anaweza pia akanyonyeshwa, hadha alhadith, hadithi hii, wa qawlu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu ambao waliowanyonyesha nyinyi. Hiyo kafu inawahutubu watu wazima hiyo, tuko wa ummahatukum, arda'nakum, na mama zenu ambao wamewanyonyesha nyinyi. Hii ndio hoja yao kwa aya Qur'ani, eh? Sababu hadha mutlaq ghairu muqayyad, hii aya imeachilia haikuweka takyidi kuwanyonyesha watoto wenyewe katika wana umri fulani, haikutaja. Sawa. Wamana min dhalika aljumhur min as-sahabati wat-tabi'ina wal-a'imma, wamezuia hilo, wanasema haiwezekani bwana. Jumhuru ya sahaba wengi, walio wengi katika masahaba, watabiina na walio wengi katika tabiina, wal a'imma na maimamu radiyallahu anhum. Waqalu, wakasema la yuharrimu min ar-radhaa illa ma kana fi sighari, haiharamishi katika kunyonya ila yule mtoto alikuwa bado katika utoto. Thumma inahum, kisha wao rajau, wamerudi, fakhtalafu, wakhtalifiana ay aljumhuru fi tahdidi sighari, katika ile tahdidi mpaka wa mtoto mdogo vipi. Faqala ghalibu haulai alladhi yuharimu ma kana fi alhawlain faqat, wasema kwa aghalabu kwa watu hawa kwamba lile ambalo unaharamisha katika akiwa mtoto yuko katika umri wa miaka 2. Wastadallu biqaulihi ta'ala, wakatolea dalili kwa neno lake Mwenyezi Mtukufu, yurdina auladahunna haulaini kamilaini, wanyonyeshe watoto wao akiwa na umri mpaka kufika miaka 2 iliyokuwa imekamilika. Liman arada an yutima radhaa, kwa yule ambaye anataka kutimiza kule kunyonyesha, kunyonya kule, mpaka mtoto anataka kunyonya mpaka miaka 2, timizeni, ndio haki yake mtoto. Waqala akharuna, wengine wakasema almaqbulu almutabaru min arradai ma kana qabla alfitan, lenye kukubaliwa lenye kuzingatiwa katika kunyonya ni kabla ya kukata yule mtoto kunyonya, kabla fitam kukata kunyonya, kama fi hadithi Ummi Salama al-ati inayokuja. Waqila ghairu dhalik. Waqad istadallu jumhur, wametolea dalili jumhur ala annahu la yuharimu min arradha illa ma kana fi sighari, haiharamishi katika kunyonya ila mtoto alikuwa mdogo. Bil hadithi almadhi, kwa hadithi iliyopita, innama radha'atu min almajaa, tulipita wiki iliyopita tulisoma. Fa innahu afada alhasri, hadithi hii imefidisha, imetoa faida kudhibiti kwamba mtoto ananyonya kwa sababu inamsaidia, inamkata njaa kunyonya kwake kule mtoto mdogo. Wala yasihu dhalika illa ala man yushbihu laban, haisi hiyo ile kwa yule ambaye itamshibisha maziwa. Hii jitu shabalehe akinyonyeshwa maziwa haiwezi kumshibisha, atamkausha damu bure yule mwanamke, atamnyonya akikushiba shibe. Wa yakunu ghadhauhu la ghairu, inakuwa kunyonya mtoto mdogo yale maziwa ndio chakula chake, hana chakula kingine isipokuwa yale maziwa ndio yanamtosheleza. Fala yadkhulu kabiru, kwa hivyo mkubwa hawezi kuingia hapo. Wa ajabu, na wakajibu an qissati Sahla, na kisa hichi cha Sahla, kisa cha Sahla, bianna dhalika khasun, ile ni khas, kama iftaradat dhalika Ummu Salama, kama alivyo faradhia hilo Ummu Salama, au annahu mansukhun, au imansukhu, imefutwa hukumu yake hiyo. La siyama khasa wa anna alqissata kanat awail alhijra awail alhijra, kwamba kisa kilikuwa mwanzoni mwa hijra, inda nuzuli, wakati kushuka aya hii, ud'uuhum liabaihim. Wama hadithu tahrim fi sighari farawaha man taakhara islamuhum min as-sahaba ka Abi Huraira. Hadithi ya kunyonyesha kwamba mtotoni, ameipokea hadithi hiyo riwaya yake wale waliochelewa kusilimu kwao, min asahaba, katika maswahaba, ka Abi Huraira, kama Abi Huraira. Abi Huraira akachelewa kusilimu. Abi Huraira akakaa na Mtume sallam miaka 3 tu basi, ajabu. Lakini akawa katika kundi la wale almukthirun waliopokea hadithi nyingi. Akakaa na Mtume miaka 3 tu basi, Abi Huraira radhiyallahu anhu. Naam, lakin tuaqaba jamiu dhalik au tuaqiba, yote yamerudiwa kauli hizo. Thumma alistidlalu bi hadithi radhaa min almajaa wastidlalu bimafhum walmantuq muqaddamu alayhi. Naam, maneno mengi sana kuhusu hadithi hii. Naam. Istikmal, kukamilisha maneno kandana hii bana, anasema jaa ani Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Kalamun jamaa fihi baina al-akhbar, yamekuja maneno kutoka na huyu Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, maneno ambayo yamekusanya ndani yake baina hizi hadithi. Faqala, akasema yutabaru sigharu fi radhaa, huzingatiwa mtoto mdogo katika kunyonya ili kupatikana ile tahrimu, mtoto mdogo huzingatiwa, illa isipokuwa idha da'atil hajatu, ila itakapokuwa imepelekea haja, karadha'il kabiri, kama kumnyonyesha ile mkubwa, alladhi ambaye la yastaghni an dukhuli ala almar'ati, hawezi kujikwasia na kuingia kwa mwanamke, hana budi lazima aingie kwa mwanamke, na mwanamke kwa kina ajnabia wake. Vipi fanywe? Anyonyeshwe. Na kunyonyeshwa si mpaka kama chuchu anyonye, anaweza kukamuliwa maziwa akanyonya mara tano zile zikaharamisha, akaweza kuingia kwa yule mwanamke, sawa eh? Wayashuku ihtijajuha anhu, na pia kwa uzito kwa yule mwanamke kumhitaji yule mwanamume, sawa. Maneno yake endelea Ibn Taymiyyah, na inakuwa mzito yule mwanamke kumhitaji yule mwanamume, hana budi na haja naye, ka hali Salim, kama hii hali ya huyu Salim ma mraati Abi Hudhaifa, na huyu mke wa Abi Hudhaifa ambaye ndio yule Sala binti Suhaili, radhiallahu anhu. Wa amma adahu, ama yasuku hayo, fala budda min as-sughari, hapana budi mtoto ndio awe mwenye kunyonya, inazingatiwa kwamba mtoto atakuwa ni mtoto yule mama kwa njia ya kunyonya, sawa eh? Intaha maneno ya Ibn Taymiyyah amekusha hapo. Wa hadha jamu hasanu lil ahadith, na mkusanyiko ni mzuri wa hadithi. Tazama wanazuoni wetu, huyu ni Maliki, huyu mwenye kitabu hichi pamoja na babake Said Muhammad Ali Maliki, Said Alawi ndio waliotia sherehe hii bana tunakam hii ya mwisho kwenye muamalati na mwisho nafikiri huyu bwana mwingine amemtaja Ibn Taymiyyah, alafu amesema rahimahullah. Ah, jamaa watu wabaya sasa hivi hawa. Mtunzi huyu wa Bulughul Marami Al-Hafidh Ibn Hajar akimtaja, au Imam An-Nawawi mwenye Riyadhus Salihin asemi rahimahullah, atakuja kumtaja huyu nani huyu Albani, alafu asema rahimahullah. Ah, huyu Albani hata kukaa milangoni kwa bwana hawa hafai kukaa mlangoni pale akatumika kwa bwana hawa watunze vitabu hivi ambao ulama wakubwa maimamu, alafu hao ukiwataja hawataharam hawataraham kwa takarem. Huyu wakaja hivi karibuni, sisi pia tunamwahi kwa umri wetu, akitajwa rahimahullah. Unaona hii matatizo ya mawahabi hawa. Tazama, lakini huyu kamtaja Ibn Taymiyyah akasema rahimahullah, pamoja kwamba ahli sunna wana ikhtilafu naye Ibn Taymiyyah kutokana na akida yake, lakini mambo yake haya mengine yote ni mazuri. Wa anha, nafikiri tukomee hapo bwana. Hii hadithi imekusanya mambo mengi, tukichukua pili na hii pia pili itatuzonga ila maelezo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.